Good evening, everyone. Welcome again back to this YouTube channel, Mr. Simeon Official. Okay. Kwanza sitasahau kushukuru wale wananisubscribia. Without you people, I cannot add anywhere in this YouTube channel. I like, Mungu abariki wale wana watch movie yangu, wana like, wana subscribe. Continue subscribing, please. I beg. Continue subscribing. That's the only way you can support this our journey. Na ile uzuri wa kusubscribe, if you subscribe, anytime I will upload any video, notification itakuja kwa simu yako. Naenda pale kwa Simeon FBI TV, usubscribe huko, kuna mambo mengi, mambo ya rafi iko huko. Sasa hapa leo nimechanganyikiwa na I thank God mwenye ameleta mama wa Qatar kwa hii mission ya huyu mzee. Najua huyu mama wa Qatar within 3 days utapata ameshoot hao wote, manake hao sio kama chief na atawasuit. Let me tell the reality. Au sio kama chief, najua hao watajua wajui, na I'm very sure hao watoto wako hapo, huyu mama anaenda kuwaokoa. Mimi kwanza mwanzo sikuwa against, I didn't go against that woman tangu anze hiyo kazi yake, tangu aanze hii field ya UDCI, you can do everything, you can do everything for someone to feel that uko na yeye, kumbe muko pamoja. So hiyo ndio kazi na so hiyo ndio unafundishwa na iko inakuanga hivyo. So mimi kwenu tu kwa amani, kwenu tuna hopes that huyu mama Malindi hata si maybe amekufa. Ah, nadhani huyu mama alishakufa. Manake hata kama alienda Turkey, ameenda kufanya nini Turkey? Huyu mama, according to my investigation, to my view, huyu mama ni kama amekufa. Hata kama ako huko niko 50-50. Simuoni vizuri, ni kama alikufa. Na nitashukuru Mungu sana huyu mama akikufa. Na I'm very sure huyu mama wa Qatar atamaliza hawa au huyu mzee. Huyu mzee si mzee wa kawaida, msimuone hivyo. Na nilisema hivi this one from the beginning that huyu mzee sio mzee wa kawaida. Muangalieni kwa makini na kuweni very careful with this mzee. Because a normal human being hawezi chimba jiwe vile alafu anatoka hata hakuna alama. Hakuna hata alama. Huyu si mtu ya kawaida. Na kuweni makini sana na wewe. Alafu huyu msichana yake mdogo, huyu msichana wanafanya na yeye kazi. Huyu msichana anafaa uliwe. Mimi ningekuwa huyu mama wa Qatar nafika 12 naanza tu na bunduki. Pa pa pa. Chukua watoto naenda. Ningekuwa mimi nafika pale bunduki ra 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 ra. Walikuwa venye walikuwa watu wanne. Risasi wote. Risasi wote. Nachukua tu naenda nayo. Lakini kulingana na investigation, mama wa Qatar, we trust in you that hiyo kazi utaweza. Na mwenye amekutuma hapo umejua ni nani? Yule DCM, yule DCM tunasema msaliti ndiye ametuma mama wa Qatar hapo. Let me tell you the reality. Yeye ndiye amemtuma hapo. Na I hope kazi kila kitu itakuwa sawa na msikuwe na wasiwasi. Mungu azidi kulinda wakina Tim Dangulo au Matu DCI na everything. Mimi najua Mungu atatenda. Karibuni. Otherwise, subscribe, like, share, comment.